Kama ulivyoona matukio yote ya msiba huu ambao umegusa tasnia kwa namna yake, marehemu Grace Mapunda almaarufu kama Tessa ambaye alikuwa akihudumu kwenye tamthilia ya Huba amefanya mambo makubwa kwenye taifa la Tanzania, na uzuri ni kwamba watu mbalimbali wamejitokeza, na ukiangalia wasanii wameungana kwa pamoja, wamekuja kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Global TV tulikuwa live kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa msiba huu. Ni siku tatu mfululizo, kiwanda cha filamu hapa nchini Tanzania kilisimama kabisa kufanya production ya aina yoyote, lakini tukio lilikuwa linazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia limewagusa Watanzania wengi hapa Tanzania na nje ya Tanzania, kwa maana watu walikuwa wakibubujikwa na machozi kwenye mioyo yao baada ya mama huyu msanii mkubwa wa Tanzania, ilipotoka tu taarifa yake kuhusiana na kifo chake, basi kila mmoja alikuwa akilia vile anavyomfahamu. Zali, umeona jinsi ambavyo watu wamejitokeza kwa wingi leo kwa ajili ya kuweza kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele hapa kwenye makaburi haya ya Kinondoni. Labda una kipi cha kuzungumza cha mwisho mwisho ili tuweze kufunga matangazo yetu?
Kikubwa ambacho leo kimestaajabisha ni kwamba nilikuwa namwambia hata mtangazaji mwenzangu pale kwamba haijawahi kutokea kwamba mtu azikwe alafu watu waendelee kubaki makaburini. Kuna cha kujifunza hapa. Tessa alikuwa mtu wa watu, alikuwa mpenda watu, alikuwa mcheshi, alikuwa so mchoyo. Unapomfuata kwa ajili ya ukisikia historia yake inakusisimua na kupenda, yani kuzidi kuisikiliza. Sisi Global TV toka mwanzo wa msiba siku ya Jumamosi asubuhi tulikuwa live na tukileta matukio yote yanayoendelea kwenye msiba mpaka leo hii tulivyompumzisha mama yetu Tessa katika makaburi ya Kinondoni. Kwa hiyo kuna cha kujifunza hapa kikubwa, kama alivyosema Mtume Mwamposa, tukiwa tunaishi duniani tujitahidi kutenda mema na kufanya ibada. Hicho ndio kikubwa.
Kutenda mema na kufanya ibada ndio kitu kikubwa sana. Lakini kuna kakaangu hapa naye anaweza kumaliza. Kwanza jitaje jina lako, unaitwa nani?
Anaitwa Julie Taxi, Julie Taxi ni Yeah, director, msanii kama una Saladini na movie zingine.
Msanii wa zamani. Na kipindi hicho Saladini ilikuwa imeshika kweli kweli.
Ni kweli, ndio movie za mwanzoni mwanzoni ndio zimeleta movie zingine.
Na ukimya mwingi wa Julie Taxi umetoka na nini labda?
Nilikuwa hapa nyumbani afu nikawa natoka kidogo na ndo nakurudi, ndio maana ukimya upo.
Leo tumeona wasanii wengi kwa wamejitokeza kwa ajili ya kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele marehemu Grace Mapunda. Labda ni kitu gani ambacho watu wanatakiwa kujifunza, wasanii wanatakiwa kukijua, upendo ambao umeunganishwa siku ya leo wanatakiwa uendelee? Labda wasanii wafanye nini ili muunganiko huu na upendo waliouonyesha uendelee kwa watu wengine na wengine na wengine, sio tu baadhi ya misiba, baadhi ya wasanii, lakini wasanii wengine hawaendi kuzikwa kama hivyo walivyojitokeza wengi kwa Grace Mapunda.
Mimi nachoomba tu wasanii ni kwamba tusifike tu kwenye misiba. Hata msanii akiwa anaumwa basi tuweze kusogea wakati anaumwa. Sio kuja tu misibani tu. Akiwa anaumwa basi wakati tunamuai mtu anaumwa tunamuona, tunamjulia hali na msibani tunafika.
Asante Julie Taxi. Tutaonana wakati mwingine. Sisi kama Global TV tulikuwa live hapa na timu ikiwa inaongozwa na kaka yetu, bosi wetu, mkubwa wetu wa kazi Hussein Manani. Amesababisha timu hii iweze kuwa na ushindi mwingi sana kuhakikisha kwamba Watanzania na watu waliokuwa nje ya Tanzania waweze kuyatazama matangazo yetu ambayo yalikuwa yanaruka live kabisa kutoka hapa kwenye makaburi ya Kinondoni. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nilikuwa na Zaliam Tabu ya Njaa, unaweza kumuita Zari Mapito. Ni mtu ambaye anawagusa watu kwa namna yake. Kama una mapito yako basi huyu anaweza kufikisha ujumbe kwenye taifa la Tanzania na nje ya Tanzania na watu wakakupa msaada. Lakini pia tulikuwa na kijana wetu ambaye yeye mwenyewe atajitaja jina lake kwa mara ya kwanza leo. Jitaje jina lako bila kushika mic.
Naitwa Simon Ezekiel, ni camera operator wa Global TV.
Hongera sana kwa kazi yako nzuri.
Asante sana.
Lakini pia tulikuwa na Master Zakaria Gamondi, kijana mdogo anayefanya kazi kubwa, mpambanaji, mpigaji mkubwa wa picha ambayo imenyoka kweli kweli. Lakini pia ndugu yetu ambaye yuko nyuma kamera anaitwa Ibra. Huyu Ibra anaitwa kama kiungo kwenye chakula, kwenye pilau unapokosa kachumbali kuna vitu unakuwa unavikosa. Ni cameraman ambaye alibahatika kwenda mpaka Omani kuwapiga Waarabu picha. Lazima umpe maua yake. Lakini pia dereva ambaye ametufikisha hapa ambapo tunafunga matangazo yetu, mwamba kabisa, anaitwa Banzi. Banzi, umeona jinsi ambavyo wasanii wamejitokeza kwa wingi?
Nimeona.
Neno lako kwa timu nzima ikiongozwa na Hussein Manani, na tunafunga matangazo sasa.
Kazi nzuri tu, tumejitahidi na tuzidi kujitahidi.
Lakini HD Ilali Ni mmoja kati ya kaka ambaye amesimamia matangazo haya kwa ukaribu kabisa, na HD unapomzungumzia unamzungumza kati ya wale wapiga picha maarufu na watu wazito. Kwa siku ya leo tumemaliza. Asante na pole kwa msiba. Endelea kuikumbatia Global TV kadri uwezavyo. Kama huja subscribe basi subscribe channel yetu na endelea kuikumbatia. Asante.
Ongea kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana ambacho wanaoangalia sasa hivi Global TV wanatakiwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila alizungumza pale mtu anapoumwa ndio anapaswa kukimbilia kwenye misiba, sio kwenye kuugua. Kwa hiyo cha kujifunza hapa, inapotokea umesikia mwenzako, msanii mwenzako, ndugu yako, jirani yako au mtu yoyote wa karibu anaumwa, hapo ndipo pa kumkimbilia, sio usubiri amekufa ndio ukimbilie kuzika. Kwa kuna cha kubeba hapa, huwezi kuondoka tupu.
Tunabeba hicho. Huyu ndio mkuu wa matangazo haya yote, anaitwa Hussein Manani. Mwamba kabisa. Mwamba kabisa. Bosi, neno lako kidogo.
Aise, sina neno la ziada ya kusema shukrani kwa watazamaji wetu ambao tulikuwa nao kuanzia asubuhi mapema, wameweza kutuamini kubakia nasi. Hakika Global TV ulipo, sisi tupo live.
Moja kwa moja pasi inaipeleka kwa Bakali na bosi Sifaheli. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.